Richard Gikaro ni kijana aliyesumbuliwa na tatizo la figo tangu mwaka 2013. Alifanikiwa kupandikiza figo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hali yake inaendelea vizuri kabisa.
Nilianza huduma ya dialysis, huduma ya usafishaji figo katika hospitali ya Taifa Muhimbili kuanzia mwaka 2014 mpaka 2019. Hapo ndipo nilipofanikiwa kufikia huduma hiyo, na baadaye tukaanza mchakato wa upandikizaji wa figo. Kuna changamoto mbalimbali nilizopitia wakati nafanyiwa kabla sijaanza upandikizaji wa figo, wakati nikisafisha damu. Kwanza, gharama kubwa ya usafishaji damu ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulikuwa tunalipa 300,000 na kama na 80 per session, ambao natakiwa ingie mara tatu kwa wiki.
Upandikizaji wa figo na usafishaji wa damu kwa wagonjwa wa figo ulikuwa unafanyika nje ya nchi kabla ya hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa mara ya kwanza kabisa ilipoanza kufanya upandikizaji wa figo mwaka 2017. Hadi sasa juhudi zinazidi kuzaa matunda.
Kufuatana na juhudi hizi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya tano, zaidi ya watu 1,000 waliougua magonjwa ya figo ya muda mrefu ambao kwa Kiingereza inajulikana kama chronic kidney diseases na kusababisha figo zao kushindwa kufanya kazi hapa nchini, wanapata huduma ya usafishaji damu kupitia vituo nilivyovisema hapo juu sehemu mbalimbali hapa nchini. Katika hawa wagonjwa 1,000, takriban wagonjwa 350 wanapata huduma zao katika hospitali ya Muhimbili, 250 au karibu 300 wakiwa hapo hospitali ya Muhimbili Upanga na 70 wakiwa katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Wote hawa wanapata huduma na wataalamu watatueleza ni changamoto gani ambazo wanakabiliana nao katika kupata huduma hizi.
Viongozi wa dini wanasema kuwa hawashirikiani na serikali katika ugonjwa wa figo pekee, bali hata katika magonjwa mengine, huku wakiwaasa wananchi kufanyia kazi maelekezo ya wataalamu wa afya.
Tuna wajibu wa kuwasaidia Watanzania wenzetu kuona ukubwa wa tatizo hili. Na ni vizuri watu wakacheki afya mapema kama inavyoshauriwa na madaktari na wataalamu wetu. Mtu akacheki afya yake mapema, akajiangalia mapema, kwa sababu kama tatizo limeanza mapema linawaiwa, linaisha. Matibabu ya figo yapo, yanaisha. Lakini kama mtu atakuwa amechelewa kucheki afya yake, tatizo likiwa kubwa inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana hospitali ya Muhimbili, mkurugenzi mtendaji na viongozi, timu nzima ya Muhimbili, kwa kuona kwamba sisi viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia wizara na kuwasaidia Watanzania juu ya kulinda afya zao.
Tunawaombea afya njema waumini na wananchi wetu, lakini kubwa ni hilo pia, kufuata maelekezo, kufuata maagizo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya, madaktari wetu na Wizara ya Afya. Na sisi viongozi wa dini tunasimama kwenye nafasi zetu ili kuhakikisha kwamba tunawaelekeza kwa njia ya kiroho, moja kuombea, na wengine upendo kwa wengine wale wenye shida hiyo kuwasaidia.
Ugonjwa wa figo umekuwa tishio kwa kiasi gani?
Ugonjwa wa figo unaongezeka, ni mwingi sana duniani nzima. Tunasema 10% ya watu duniani wana ugonjwa sugu wa figo.
Siku ya afya ya figo huadhimishwa duniani kote kila Alhamisi ya pili ya mwezi Machi tangu mwaka 2006. Maadhimisho mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo afya kwa kila mmoja na kila mahali, kwa kuzingatia kinga, kutambua ugonjwa mapema na kuwe na fursa sawa kwa watu wote katika tiba. Charles Kombe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.